مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Alhamdulillahi rabbil alamin rabbil arbab wa musabbibil asbab wa mujri sahab khaliqil habbi wan nawa dhi tawli la ilaha illa hu ilayhi al-masir wa ashhadu an la ilaha illa Allah ahmaduhu subhanahu wa ta'ala bima huwa lahu ahlun min alhamd wa astaghfiruhu min jami'i adh-dhunubi wa atubu ilayhi wa u'minu bihi wa la akfuruhu wa uadi man yakfuruhu وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أرسله الله تعالى على حين فترة من الرسل وانقطاع من الوحي وانطماس من المعالم، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه، واعلموا رحمكم الله أن قضية فلسطين قضية إسلامية عالمية وليست بقضية طائفية قبلية، فيجب على كل مسلم أينما كان أن يعرف بهذه القضية وأن يهتم بها وأن يتابع سلوكها ومجراها، لأنها قضية تهم بالإسلام والمسلمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin, khutba yetu ya leo khutbatun farida, ni khutba ya kipekee kabisa, min baini alkhutabi allati sabaqa ilqauha fi hadha almanbar, ni katika khutba chache ambazo imepita kuzitoa katika mimbari hii, ambayo khutba hii inabeba unwani ya kadhia ya Palestina. Waislamu katika wakati tulionao yawapasa kuijua Palestina na kuujua msikiti Masjidul Aqsa kwamba ni msikiti una nafasi gani katika mioyo ya Waislamu, na yale yanayoendelea leo inampasa kila Muislamu ajue kadhia hii ni kadhia ya kitaifa la Palestina ama ni kadhia ya Uislamu dunia nzima. Kwa hali hiyo, nitawaomba mnifuate katika khutba hii, kwa kuwa ni khutba basi atakayoingia ni machache kuliko mengi ambayo tutakuwa tumeacha, lakini kama patakuwa na wakati tutaendelea nayo katika khutba nyingine au baada ya kushuka katika mimbari hii. Wapendwa ndugu zangu, khairu ma yumkin an naqula lakum qawla al-Maula jalla wa ala, bora ya kile ambacho kinafaa nikiseme kwenu kwanza kabisa ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman asdaqu min Allahi qila, ni nani mwenye kauli nzuri zaidi kuliko Allah jalla wa ala. Tukitaka tupate maneno mazuri, maneno yenye kuhuisha, ni maneno ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema liyahlika man halaka an bayina. Qur'ani ikikuijia kuna hali mbili tu, ili aangamie mwenye kuangamia baada ya kufikiwa na ujumbe, wa yahya man hayya an bayina, na apate uhai asurvive vizuri anayetaka uhai baada ya kufikiwa na ujumbe. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao unatokana na Qur'ani na tutaishi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika aya 82 Suratul Maida, Mwenyezi Mungu anasema kuwazungumzia Mayahudi, wadda kathirun min Latajidanna ashadda nnasi adawa lilladhina amanu lyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Mwenyezi Mungu asema utawakuta watu wenye uadui mkubwa duniani kwa wale walioamini ni wale waliojiita kwamba wao ni Mayahudi. Hawa wana uadui mkubwa na wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Lakini si hawa walladhina ashraku, na wale washirikina. Mshirikina yoyote hata kama ni ndugu yako, huyo ni adui kwa imani ya la ilaha illallah, huyo ni adui kwa Uislamu. Hakuna mshirikina mwenye kuupenda Uislamu, hayupo. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu hii, utawakuta watu wenye uadui mkubwa na watu wa iman ni wale Mayahudi na wale washirikina. Ukiwa una mshirikina katika jamii, ima ndogo ya nyumba yako au jamii ya mtaa wako au jamii ya mji mzima, basi hawa washirikina si watu wazuri kwa Waislamu, ni sawa sawa na Mayahudi. Walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawadda, lakini utawakuta wale ambao wana ukaribu kimapenzi na Waislamu, alladhina qalu inna nasara, ni wale waliosema sisi ni Wakristo. Hawa wana mapenzi na imani, ni rahisi sana kuamini. Ndiyo maana utakuta mihadhara kadhaa inayofanyika haifanyiki kwenye jamii ya Kiyahudi, na hata mkiifanya hamumpati hata mmoja ambaye atafuata imani yenu, hata kama ataonyesha kimdomo kidhahiri kwamba yuko na nyie, lakini ndani yake ni mtu mbaya. Wale waliosema sisi naswara, qalu inna naswara, hawa ndio wako karibu zaidi na Waislamu. Na historia kidogo tumpate mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad alipokuwa katika Makkatul Mukarrama, wakana fi ittihadin shadidin, akawa katika ukandamizwaji mkubwa, huwa wa ashabuhu, yeye na masahaba wake. Mtume aliamuru baadhi ya masahaba wake akiwemo Jaafar ibn Abi Talib waelekee Habasha kwa mfalme Najashi, waende kule, ikifahamika na nyie mwajua katika historia kwamba An-Najashi huyu alikuwa Nasraniyu, ruhbanu Nasrani, alikuwa ni mtawa ama mcha Mungu ama ni kasisi wa Kinasara. Waislamu walikwenda na wakafikia kupokelewa kanisani, akiwemo Jaafar ibn Abi Talib. Na Jaafar akahitajika aseme lolote kunako maneno ya huyo ambaye anafanyiwa ukandamizaji katika mji wa Makka. Alitamka maneno marefu, lakini siwezi kuyazungumza katika mimbari hii. Kwa ufupi, akasoma na aya ambazo zilipelekea mfalme Najashi atokwe na machozi mpaka ndevu zilowane, na zaidi ya hapo aliinama kwa kuheshimu Qur'ani. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Alianzia aya hizi akatiririka. Qur'ani si maneno ya mchezo. La yamallu bikathrati raddi, hayachoshi kwa wingi wa kuyaleta. Wewe kila unapoyasoma basi ladha unaipata. Leo utasoma Qur'ani na kesho ukisoma ladha inakuwa tamu kuliko ya jana. Si kitabu chengine chochote. Gazeti hata kama lingelikuwa lapendeza namna gani, ukilisoma mara moja hadithi imekwisha, na hauwezi ukalisoma tena, litabakia kufungiwa maandazi na kufungiwa nyanya na vitu vinginevyo, lakini halina ladha tena katika kulisoma. Sio Qur'ani. Na kila siku inakuwa mpya, kila inavyosomwa haichakai.
Basi mzee yule kasisi kama askofu wa leo akawa amekubali Qur'ani, machozi yakamtoka na ndevu zikamiminika, zikawa zimeloana machozi. Wapendwa ndugu zangu, baada ya tukio hilo, huyu alikuwa ni Mnaswara, iliteremka aya hii, latajidanna ashadda nnasi adawa, utawakuta watu wenye uadui mkubwa na Waislamu ni wale Mayahudi na wale washirikina, lakini utawakuta wale ambao wana ukaribu na Waislamu ni wale waliosema sisi Naswara. Kwa hiyo kila mmoja aelewe adawa, aladawa baina almuslimina walyahud, adawa tarikhia. Uadui wa sisi na Mayahudi ni uadui wa kihistoria na wala hautafika mahala, ni siraun mutawasilun mumtaddu latraf, ni mapigano yenye kuendelea, yatakwenda kwa viumbe wa aina yake. Myahudi si kiumbe mwingine katika viumbe unavyowajua, unaowajua wewe kama viumbe wa kawaida, ni binadamu, ni kama sisi, lakini lahu mumayizatun khassa, wana vitu maalumu vinawapambanua. Ni viumbe wanadamu kama sisi, lakini wana vitu vyenye kuwapambanua. Allah amewakirimu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuweka uzuri katika dunia hii, lakini badala yake wametumia vipawa walizopewa na Mwenyezi Mungu, wamekuwa ni watu hatari sana kwa walimwengu dunia nzima. Allah, Mwenyezi Mungu anawasema hawa katika Qur'ani Suratul Maida 20. Allah anasema wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka aliposema Musa kuambia watu wake, ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum, enyi watu wangu kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh ja'ala fikum anbiyaa, pale Mungu alipokujaalieni nyie wengi kuwa mitume, mitume wengi walikuwa ni Bani Israili. Wajaalakum muluka, na akawajaalieni wengi nyie kuwa wafalme, wafalme wengi walikuwa ni Bani Israili. Lakini si hilo, wa atakum ma lam yuti ahada min alalamin, na Mola wenu akakupeni vipawa ambavyo hawajapewa viumbe wengine. Ndugu zangu, wa Israeli wana akili kuliko viumbe wengine, wana ujanja kuliko viumbe wengine, wana mtazamo kuliko viumbe wengine. Mwenyezi Mungu aliwapa hili kama hidaya. Lakini lolote Mungu analokupa, hata mimi na wewe, kama umepewa afya ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu, anataka ajue afya yako utaitumiaje. Kama amekupa watoto, Allah ataka ajue watoto utawalea vipi, na mfano wa hayo. Kwa hiyo kupewa hawa hivi vipawa haikuwa na maana wafanye uharibifu ardhini. Wao wamepewa ni mtihani, ili hizi tunu ambazo Mungu amewapa wazitumie katika yale ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu na kuridhisha mitume wake. Ndugu zangu Waislamu, Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, yeye ndiye aliyepata bahati kubwa ya kuongoza jamii hii, jamii iliyokuwa na wababe, jamii iliyokuwa na watu wenye mtazamo. Kuwaongoza watu wenye uono, wenye mtazamo, inatakiwa na wewe mwenyewe uwe ni mtu mwenye mtazamo zaidi yao. Nabiullahi Musa katika mitume waliopata mtihani mkubwa ni yeye. Na hawa aya inazungumza hapa, Nabiullahi Musa aliwaomba waingie Baitul Maqdis, ya qaumi idkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, enyi watu wangu ingieni katika ardhi ambayo ni takasifu kwenu. Wala tartadu ala adbarikum, msirejee nyuma ya miguu yenu mkarejea nyuma, fatankalibu khasirin, mtakuwa nyie ni wenye kupata hasara. Anawaelekeza waingie Baitul Maqdis, na hapa ndipo penye nukta yetu. Wapendwa ndugu zangu, hawa waligoma, na walipoambiwa waingie kule ni baada ya Nabiullahi Yaqub Ambaye ndiye mzawa wa hawa Bani Israil na ndiye mtume aliyekuja kwa Bani Israil baada ya yeye kuondoka na familia yake kuelekea Misri kwa mtoto wake Yusuf alayhi salatu wassalam, ambacho kisa kinafahamika. Yusuf alitupwa kisimani, alafu Yusuf baadaye, baada ya mambo mengi kuendelea, aligeuka baada ya kufungwa jela kuwa ni mtu mkubwa, waziri wa fedha. Pale alipoomba dua, Rabbi ja'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, Mwenyezi Mungu nijalie kuwa ni mtunza fedha, mimi ni mjuzi. Aliomba nafasi hiyo na akapewa, jambo ambalo lilimsababisha kuwarejesha ndugu zake waliomfanyia uadui na vile vile kumleta baba yake katika ufalme ule. Aliwaleta wazee wake Yaaqub wakarejea Misri. Kwa hiyo kule Baitul Maqdis wakawa wameondoka Al-Aqsa. Ndugu zangu, baada ya pale waliingia viumbe wabaya, viumbe wakubwa, wababe. Nabiullahi Musa alipopewa khilafa ya kuiongoza dunia kama mtume, aliwaambia Bani Israili waliokuwa wamekimbia hawapo katika eneo lile, sasa warejee katika eneo lile. Lakini ndugu zangu, wale waligoma. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin, ewe Musa, huko kuna watu wababe, jabbarina, wababe. Na Wayahudi pamoja na yote, katika sifa yao kubwa ni waoga wa kufa, hawakubali kufa, wanaona kifo ni kitu kikubwa sana, hata kama wanakufa. Akawaambia huko hakwendeki, qauman jabbarin, wakaikataa jihadi. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, sisi hatuingii mpaka watoke wababe. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, wakitoka ndio tutaingia. Wapendwa ndugu zangu, na kwenda haraka kidogo, mambo ni mengi katika habari hizi za Wayahudi, lakini kiujumla Nabiullahi Musa akaongoza jihadi yeye mwenyewe na walioamini miongoni mwake. Lakini watu kama nilivyosema ni wakubwa, ni watu wasiowezekana. Wafasirina akiwemo Ibn Kathir na Al-Qurtubi wanasema miongoni mwa hao waliokuwemo katika hao majababira hao alikuwa ni Uj ibn Unuq. Ni huyu bwana anaitwa Uj ibn Unuq, alikuwa katika jamii ile, na huyu bwana urefu wake alikuwa ana dhiraa 300, 3,000, dhiraa 3,000. Dhiraa mnaijua ni mkono wangu huu, dhiraa 3,000, lakini na 333 kwenda juu. Ujue ni mtu wa aina gani huyo? Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam hakukata tamaa, alielekeza jeshi kule, na walipofika karibu na Al-Aqsa akatuma watu 12, kila koo waende watu 12, waende wakawe majasusi, walete habari ili vita vianze. Walipofika kule, mmoja miongoni mwa wale akaona mambo ya ajabu, anapokanyaga mtu kuliko tembo alivyokanyaga. Akasema huu ni mtihani na tutaufanyaje? Hawa watu ni wakubwa mno. Lakini walikwenda wakafika katika bustani, mwenye bustani akaja kuchuma chuma mboga, akawakuta hawa watu wa Musa ni kama mimi leo nimekwenda katika shamba langu nimekuta mende. Yani aliwaona ni watu wadogo sana. Walichofanya, aliwachukua kama vile kitu kigeni, akipeleke kwa mfalme akaonyeshe, bwana, kuna vitu hivi. Aliwakusanya akawatia katika mkoba wa matunda aliyokuwa na chuma katika bustani yake, kikapu kile, akawapeleka kule kwa mfalme. Ndugu zangu, walipofika kule ilikuwa kama vile ni kitu cha kustaajabiwa katika mji ule. Watu wakaona watu wageni, lakini wakajua hawa ni binadamu, wakawaambia warudi, na wakamwambia aliyewatuma kwamba huku hakuwezekani. Haya ni mambo aliyopambana nayo Musa alayhi salatu wassalam, na yanahadithiwa katika vitabu vingi. Nikiliacha hilo nirudi katika nukta. Ndugu zangu, Palestina ni mji wa Waislamu na ni mji wa Kiarabu. Historia yake ndefu.
Lakini Palestina mpaka mwaka 1947 uko chini ya Waislamu na ni nchi ikiwa na mji wake mkuu Jerusalem. Na baada ya vita ya pili ya dunia ndipo ambapo sasa Umoja wa Mataifa wa wakati ule, na ulikuwa umoja ule unaundwa na nchi chache sana, ndio waliokuwa na maamuzi ya kuchagua wapi wapelekwe hawa Wayahudi baada ya kupigwa mno na Hitler. Na hawa katika Qur'ani kupigwa kule kwa sababu Wayahudi ndani ya Qur'ani walipoaswi, Mungu aliwapa laana, akawaambia kule hawawezi wakaingia, fa innaha muharramatun alaihim 40 sana yatihuna fil ardi fala ta'sa ala alqaumil fasiqin. Anasema hawa wameharamishiwa kuingia tena Aqsa, na hawa watatangatanga duniani. Wayahudi walikuwa wanasafiri sana, wanatembea sana, walikuweko Madina na Mtume aliwakuta Bani Quraidha, Banu Qainuqaa na Banu Nadhir. Wayahudi walikuwa Urusi, Wayahudi walikuwa Ujerumani, Wayahudi walikuwa Afrika, Wayahudi walikuwa sehemu nyingi sana, kwa sababu ilikuwa ni kama laana hii. Hapo ndipo walipochaguliwa eneo la kwenda. Ilianza Uganda, wakakataa. Walipoelekezwa kule wakasema hasa huko ndo kwenye asili yetu. Walisafirishwa na mameli wakapelekwa Palestina, na walipofika tu kule wa Palestina walikuwa wakati ule wana dola, wakapigana, lakini vita vilikuwa vifupi sana, kwa sababu hawa walilelewa, wadekezwa. Hawa ni watoto wa watu. Nikisema hivyo mnatambua na mnajua ni watoto wa watu hawa. Kwa hiyo Palestina vita ile hawakuiweza. Mwaka 1948 wale wakatangaza dola ya Israeli, wakachukua mji wa Tel Aviv wakafanya ndo mji wa mkuu, lakini Jerusalem ndipo walipokuwa makusudio yao, ambapo ndio penye msikiti Baitul Maqdis, msikiti wa Waislamu. Ndugu zangu, kufikia hapa mpaka tuseme kwamba pale ni kadhia ya Waislamu. Nikiwa nahitimisha, mengine kama nitakuwa nafasi nitayazungumza baadaye. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tashuddu rihala illa fi thalathati masajida, msifanye misafara ila ifanyeni katika maeneo matatu. Kwanza katika Masjidul Haram, msikiti mtukufu, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu wa Madina, wa Masjidul Aqsa, na mwende msikiti wa mbali. Misafara yenu yote Waislamu ya kitalii, mnataka mjue mambo, basi tembeeni katika misikiti mitatu. Mtume ameutaja msikiti Aqsa, msikiti wa mbali, ikifahamika kwamba huu ni msikiti wa Waislamu, sio wa Wapalestina. Wapalestina ni sehemu ya ndugu zetu ambao wanakaa katika eneo hilo, kama ambavyo watu wa Maka wanakaa jirani na msikiti mtukufu wa Haram pamoja na Madina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wa kiuchumi, wa kimaendeleo, ila nafsi ya Myahudi inamzungumza muue huyo, hata wewe hujui, automatic, kwa sababu ni jambo ambalo liko ndani ya kimaumbile yao, ile nafsi yake namzungumza uwa huyo. Kwa hiyo hata mkiendelea miaka miwili mitatu minne mitano, lakini iko siku utauawa. Inathibiti kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhia kamwe Mayahudi wala Nasara mpaka mfuate mila zao. Hii iko ndani ya nafsi, ni hasad ambayo haitoki. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 110 Suratul Baqara, wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wengi wanatamani miongoni mwa wale waliopewa vitabu Mayahudi hawa, lau wawarejesheni baada ya kuamini nyie katika ukafiri, mrudi katika ukafiri. Ndiyo matamanio yao, hasadan, kwa ajili ya uhusuda tu, hawana lolote Min indi anfusihim, hasadi inayotoka katika vifua vyao. Anaambiwa Mtume na umati Muhammad, faafu wasfahu, wasameheni, waacheni na muyaache, hata yaati Allahu biamrihi, mpaka Mungu alilete jambo lake. Itakuja jihadi, itakuja jihadi, mtapigana nao. Mtume alikaa na makabila matatu ya Kiyahudi. Mtume alitamani waishi kwa amani na akatengeneza mikataba ya kuishi Madina pale, lakini haikuchukua muda, walivunja mikataba. Mtume alipigana vita vya Mayahudi, Bani Quraidha, Banu Qainuqa, kama ambavyo historia inazungumza. Ndugu yangu, wewe ambaye unamuona Muislamu mwenzako kama ni mtu wa kawaida sana na utaki kumfungulia kifua chako na kufanya mambo ambayo mwaweza mkaujenga Uislamu wenu, badala yake watu wanafanya miamala mbalimbali na Mayahudi na Manaswara, miamala mikubwa, bali wengine wamewakaribisha hata katika maeneo yao. Elewa, umekalia kaa la moto, utaungua. Elewa, iko siku utajuta. Haitafikia mahala maneno ya Mwenyezi Mungu yawe chini, alafu wewe kwa matamanio yako mambo yako yawe juu, utaangamia tu. Na hakuna hata mmoja anayekwenda kwa kutamani yeye akaacha Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad akawa akafanikiwa. Ndugu zangu, hivi ndivyo ambavyo Mayahudi kwa Waislamu. Angalia leo imesheheni Qur'ani kutajwa Mayahudi. Kuna aya ambayo inazungumza ndani ya sura hii Suratul Baqara. Mayahudi wanasema lan yadkhula aljanna, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Mayahudi walisema hawawezi kuingia peponi watu wa aina yoyote ila wale Mayahudi na Manaswara. Allah anawaambia tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao, wala si kweli. Qul hatu burhanakum, basi leteni enyi Mayahudi hoja zenu za kwamba nyie mnakwenda peponi. In kuntum sadiqina, ikiwa nyie mwasema kweli. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, basi jua na uzinduke, yule ambaye uso wake utaelekea kufanya mazuri, utamwabudu Mwenyezi Mungu, huyo ndiye atakayepata malipo makubwa na wala hatokuwa na tabu na wala hatahuzunika. Ndugu zangu Waislamu, kumalizia hotuba yangu, hawa pamoja na yote na kutamani pepo, lakini hawa ni waoga wakufa kwa kauli ya Allah Jalla waala. Wayahudi katika maisha yao hakuna kitu wanachokiogopa kama kufa, na ndio maana ndugu zetu Palestina kule Mungu anawapa haiba kubwa, kwa sababu wanapigana na waoga, na hakuna kitu kikubwa katika vita kama kutiwa hofu. Hofu yao pamoja na silaha zao nzito, pamoja na nyuklia zao na teknolojia yao, lakini wanapambana na mawe na manati na silaha hafifu, lakini paka wanaomba kusimamisha vita, wanaomba kusimamisha vita. Athari ya vita ipo tu, hata uwe vipi, mkipigana kuna kuumizana tu, lakini hawamaliziki, na Allah Jalla waala anawapa ujasiri kwa dua za Waislamu na kwa uwezo wa Allah Jalla waala na kwa taufiki yake. Kwa hiyo ndugu zangu mliokuwa hapa, mnaonisikiliza katika hutuba hii, muelewe kadhia ya Palestina ni kadhia ya Uislamu na Waislamu, sio kadhia ya kikabila wala kitaifa. Wale ni sehemu ya sisi ambao tunatetea maslahi ya dini yetu kupitia msikiti wetu mtukufu, msikiti ambao ndio mahbatul wahyi, ulikuwa ndio shukio la wahyi. Mitume mingi imepata wahyi wake kupitia Palestina, lakini ndiyo msikiti ulioteremshwa Mi'raj, ngazi maalumu ambayo alikwea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuelekea mbinguni kwenda kuchukua khamsa salawati. Wapendwa ndugu zangu, katika Uyahudi na habari zao yako mengi ya kusema, lakini tutosheke kwa sababu lengo ni kuonyesha kadhia ya Palestina ni kadhia gani.
Na pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa utulivu, basi tutayagusia mengi ambayo yamebakia. Allah Subhanahu wa Ta'ala au unasue msikiti Baitul Maqdis kunako ushetani wa Kiyahudi pamoja na uchafu wake. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu wa Palestina, awape izza, awape ushindi na hatimaye waishi kama wanavyoishi watu wengine. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaid alghurri almuhajjalin faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza min qail inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din واستأصل شأفتهم ولا تدع لهم باقية. اللهم افعل بهم كما فعلت بعاد وثمود وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.